Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Madhara ya mila na desturi zinazopingana na neno la Mungu. Tulikuwa tukijifunza toka wiki kadhaa sasa. Ziko mila nyingi tunazifanya, lakini zingine ni mbaya, zingine hazifai. Tulijifunza wiki ya kwanza kuhusu mila za wakati mama anakuwa mjamzito. Tukaona mengi sana yanafanyika katika mila. Na hata jana nilikuwa naongea na mtu akaniambia moyo wake hauna amani kwa sababu mke wake kagoma kubaki nyumbani kwa mume wake. Anataka aende kijijini kwa sababu hivyo ndivyo wazazi wamemwambia, lazima aende kijijini. Kagoma kubaki. Kaambiwa piga ua uje ujifungulie huku. Hamna kujifungulia nyumbani kwa mume wako. Sasa ananiambia nifanyeje? Mke wangu kakataa kata kata. Kaenda kwao. Na hataki kurudi, namwambia arudi, umeondoka bila ruhusa yangu, haelewi. Mila. Kwa hiyo tujifunza mila za ujauzito, na wiki iliyopita tuliangalia mila za wakati wa mtoto anazaliwa. Kuna mila nyingi zinafanyika mtoto akizaliwa. Wakati mama anajifungua, tuliona jinsi ambavyo wengine wanachukua damu zile na kwenda kufanyia mambo yao ya kishirikina. Wengine yale matambala yanayotolewa kusanyia zile damu hayatakiwi yatupwe, hayatakiwi yafuliwe, sijui na nini, mila nyingi. Mtoto akizaliwa, jana mwingine akasema anatakiwa akae awekwe kwenye ungo kabla hajaingizwa nyumbani pale, anawekwa kwenye ungo, afu anawekwa mlangoni pale, alafu inasomewa somewa mambo yale ya kimila, ndo anaingizwa ndani. Yote hayo na mengine mengi ambayo hayampendezi Mungu tumejifunza. Leo tunaingia mila ya tatu. Leo tunataka tuangalie mila wakati mtoto anafanyiwa tohara, wakati mtoto anatailiwa na balehe. Nimeziunganisha maana wakati mtoto anatailiwa kitu kingine, alafu wakati ule wa balehe. Tohara, circumcision, kutailiwa, mila wakati watoto wanatailiwa. Kwanza nianze na andiko la msingi, Wathesalonike wa pili sura ya 5 na mstari wa 15. Wathesalonike wa pili sura ya 2 na mstari wa 15, maandiko yanasema, basi ndugu zangu simameni imara, mkayashike mapokeo mliofundishwa, ama kwa maneno ama kwa waraka huu. Kwa hiyo hapa nazungumzia kushika mapokeo ya neno la Mungu, sio mapokeo ya mila. Mkayashike mapokeo ya maneno ama kwa waraka huu. Haya ndio myashike, sio mapokeo ya mila. Mila zetu zinasemaje? Jambo la kwanza, baadhi ya mila, swala la kutailiwa Vijana wa kiume au wa kike ni swala la lazima. Kuna mila ambazo kutahiriwa sio hiari, ni lazima. Lakini pia kuna mila ambazo hawatahiri, yani hauruhusiwi kutahiriwa. Umeshawahi kuzisikia mila hizo za kutokutahiriwa? Ziko zile za kutahiriwa kwamba mtoto lazima atahiriwe. Lakini sasa kuna zingine nikaja kushangaa kwamba kuna baadhi ya makabila haitakiwi utahiriwe. Ukitahiriwa tu wewe sio wa kabila hilo. Unatengwa. Ukitahiriwa tu uoi. Hakuna mwanamke, hakuna mke atakaye kupokea kama umetahiriwa. Mke ukifika siku hiyo anakuuliza, bwana, kipande changu kiko wapi? Umekuja kichwa kichwa huku, kipande changu umepeleka wapi? Kama hivyo bwana, mimi basi nitakuja kuzungumzia maandiko yanasemaje kuhusu kutahiriwa. Mbili, baadhi ya makabila wanatahiri watoto mara tu baada ya kuzaliwa, na wengine baada ya siku 40, na wengine wanasubiria mpaka mtoto atakapokuwa amefikia kipindi cha kubalehe. Ndio mchakato mzima wa kutahiriwa unafanyika wakati wa balehe. Hizo ni mila zingine. Kwa hiyo ziko mila ambazo mtoto tu akizaliwa kakiwa na uchanga ule ule kanaenda kanapigwa mkasi. Kuna wengine anasubiri dakika siku 40 ndio anaenda. Wengine miezi 3, wengine miezi 6, wengine sijui mwaka. Lakini kuna wengine hao ambao hairuhusiwi wakati wa ujana wala wa utoto mpaka anapokuja kuwa kijana mtu mzima mwenye fahamu zake kamili, ndio anaenda mafunzo kwanza, inaitwa jando, mafunzo ya jando. Anaenda msituni huko. Nionaga mahali fulani nchi jirani zamani, nilikuwa nasoma nchi jirani, nikaona kwenye kijiji fulani mtoto ametahiriwa. Kwa hiyo kuna kuwa na mila mila, anatolewa kwanza nguo, anakuwa hana nguo, alafu anafungwa nyama, nyama kabisa ya ng'ombe hivi, anafungwa kiunoni hapa, yani kamba inafungwa nyama, alafu inafungwa hapa kiunoni, alafu anapitishwa mtaani akiwa anaburuza ile lipande la nyama linamfuata nyuma huko, akiwa hana nguo. Eti mafunzo. Kwa kuna mila zingine ambazo zinaleta trauma, kwenye psychology wanaita trauma. Zinaleta kidonda kwenye akili mpaka mtoto anakuja kuwa mtu mzima, akikumbuka alivyofanyiwa, alivyokuwa mtoto, mwili unasinyaa kwa mambo anayokumbuka ya nyuma. Baadaye nataka nisikie mila zenu huko wanafanyeje. Wanafunga nyama, wanafunga nini? Tatu, mvulana ambaye hajatahiriwa hutengwa na jamii na huonekana kama mtoto. Haijalishi amekuwa mtu mzima tena mwenye miaka mingi, maadamu hajatahiriwa, yeye atahesabika kuwa ni mtoto siku zote za maisha yake. Hata kwenye vikao vya ukoo haruhusiwi kushiriki, kwani vikao vya ukoo haviwahusu watoto. Kwa hiyo hata kama ni mtu mzima, na sijui wao inajulikanaje, maana kule vijijini wanajua kwamba fulani bado mkasi haujapita. Kwa hiyo hata akija kuwa mtu mzima, sio kijana tena, ni mbaba. Mimi nishawahi kumuona mtu ametahiriwa, mbaba kabisa, mtu mzima, sio yule kijana ambaye hajaoa. Mtu mzima kabisa na mke na watoto. Kweli wako wengi? Mtu mzima kabisa. Mtu mzima na watoto. Inabidi atimize haki yote. Kama kweli anataka arudishwe kwenye jamii imkubali. Manake vikao ashiriki, kukiwa sijui na nini na nini za wazee haendi, hata kama ana miaka 60. Haruhusiwi kukanyaga pale.
Wanamuita mtoto. Kwa hiyo unakuta kuna wengine wanakuwa wanajihisi kama wanawanyanyapaa, wananyanyapaliwa kiasi kwamba anaona haya mateso mpaka lini? Tafuta ngaliba. Babu unaenda wapi? Kwa ngaliba. Baba unaenda wapi? Kwa ngaliba. Unamwona baba anatembea na msuli na shuka. Wiki nzima, mwezi mzima baba anavaa shuka. Nini? Kidonda mpaka kikauke. Alafu anafanyiwa zile mila na nini na nini, ndio sasa anapokelewa kwenye ukoo. Kwa hiyo zote ni mila hizo ambazo hazina tija katika neno la Mungu. Kijana ambaye hajatahiriwa, hata kama kipindi chake cha kuoa kikifika na hajatahiriwa, basi ujue kuwa hakuna msichana yeyote ambaye ataweza kumkubali na kuolewa naye kwa sababu hajatahiriwa. Kwa hiyo kwa wavulana, ili aweze kuoa lazima mkasi upite ndio akubalike. Kama mkasi haujapita, hakuna binti yeyote kijijini ambaye anaweza akamkubali kwamba wala sio binti kwanza, familia ya binti fulani. Hakuna familia inaweza kusema jamani, hebu aolewe, aoe fulani, mwacheni aolewe, Wanasema yule hawezi kuolewa na ukoo huu. Na hata msichana mwenyewe hawezi kukubali kwa sababu atakuwa anachekwa siku zote. Yaani kweli umeolewa na yule hajatahiriwa, umekubali kuolewa naye. Mila. Tano, kwa msichana pia ambaye hajafanyiwa tohara, yeye pia hakuna tofauti na kijana ambaye wa kiume ambaye hajatahiriwa. Kwa msichana pia huhesabika ni mtoto, hata kama atakuwa mtu mzima mwenye miaka mingi, maadamu hajakeketwa, basi hawezi kuhesabika katika jamii kama mtu wa maana. Wasichana, kuna baadhi ya mikoa, wengine najua mnatoka kwenye mikoa hiyo, wanaamini sana mwanamke lazima atahiriwe. Hakuna kijana ambaye atakubali kuoa mwanamke ambaye hajatahiriwa, hajafanyiwa tohara, amna. Kwa hiyo kule kwenye mila kule, hata kama ni mrembo namna gani, mlimbwende, ulimwende wake unakamilishwa na tohara. Kama hajatahiriwa, hakuna mwanaume ambaye anaweza akamoa huyo msichana. Hizo ni mila. Na ndio maana kuna kipindi serikali ilikuja na mkakati wa muda mrefu sana wa nguvu kujaribu kuwabadilisha hao watu, kukamata mangaliba wale, lakini ilikuwa ni kazi. Nakumbuka kuna mtu mmoja alikuwa rafiki yangu kwenye shirika moja la kuhamasisha, kuwafundisha watu, kuwapa elimu waache kufanyia tohara wanawake, mabinti. Ilikuwa ni ngumu sana, yani mila zimeshika, na ulikuwa unaona kuna Wakristo kabisa, walokole kabisa, lakini wameshikilia hizo mila kwamba mi binti yangu bwana, ikifika umri wa kufanyiwa tohara afanyiwe, asije akakosa mume. Kwa hiyo vibinti vilikuwa vinakamatwa, vinafanyiwa kwa nguvu, vinafanishwa zile tohara kwa nguvu, kwa kutumia mikasi, kwa kutumia visu, kwa kutumia viwembe. Pain, very painful, very painful. Niliwahi onyeshwa jinsi ambavyo wanafanyiwa zile tohara za kimila. Huwezi kuangalia mara mbili, ni maumivu. Kwa sababu kule hospitali wataenda watachoma sindano kwa wanaume, kwa sababu watachoma sindano. Sasa huko afikia ni mwanamke, alafu ni kabinti kanafanyiwa kitu ambacho hata yeye mwenyewe hapendi, lazima katika ukoo afanyiwe. Kuna kuta anashikwa huku, anafungwa huku, anafungwa kule, wanakuja wale wabibi mangaliba wale na viwembe na tuvyuma vyuma tumechongwa tukali, Wanapitisha, wanakwangua kabisa, damu zinamwagika hivi, wanakuwa na majani majani na mimaji maji ile ya madawadawa fulani, wanamwagia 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 kujaribu kukata ile damu. See. So painful. So painful. Yule rafiki yangu alikuwa anafanya kazi hiyo kwenye shirika moja la wahisani la kuelimisha jinsi ambavyo ile tohara kwa wasichana ni mbaya. Akanionyesha zile video, nikasema tutoto tudogo tunalia machozi yale ya moyo, sio ya usoni, maumivu. Lakini unakuta mama anasema asije akakosa mme, vumilia tu, ndio unaingia ukubwa. Mila na mbaya sana ikifanywa na mtu ambaye ni mtu wa Mungu.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.